Leo ile mpango ambayo tuko nayo hapa ni Elite Youth League. Hii ni FKF Nairobi Elite Youth League. Hii Elite Youth League ni tuliweza kukaa tukaweza kuchagua zile academies na teams ambazo tumeona kwamba zimeweza kubobea katika kukuza vipaji katika kiwango cha chini. Hiyo ni kutoka umri wa miaka 9 hadi miaka 17. Na hapo tukaweza kusema kwamba ili tuweze tujipange, tuweze kuwa na league ambayo watu watacheza, na hii ni katika kiwango cha under 13, under 15 na under 17. Kwa hizi viwango vitatu tumesema kwamba our top zile timu ambazo zile academies ambazo ziko juu kabisa tuweze kuwatengenezea league, alafu tuko pia na grassroots leagues ambazo zinaendelea. Hizi ni teams ambazo pengine haziwezi timu yale malengo ambayo tuko nayo katika elite wanacheza pia katika Nairobi branch. So ile ambacho tunafanya ni kwamba itakuwa top league, alafu tutaweza kudemote na kupromote. Wakati tunashukisha teams ambazo baada ya msimu tunaweza kuona kwamba zimekuwa pale chini katika jedwali, tunapandisha zile zingine ambazo zimeweza kufanya vizuri na zimeweza kuzingatia maagizo ambayo tuko nayo. Hii ni kusema kwamba tunaweza kuangalia kwamba tuweze kupata upande wa miaka, umri. Umri imekuwa ni shida sana, na lengo letu ni kwamba tumeweka mikakati ili tuweze kukuza hawa vijana kutoka hiyo umri wa chini tukipanda juu, na ikiwa utaweza kutimiza hayo malengo katika grassroots, hivyo ndivyo tunaweza kuleta sasa ili uweze kucheza katika Elite Youth League. Elite Youth League tulianza, kwa sasa tumecheza michuano kadha wa kadha. Tuko na michuano ambayo tumecheza katika kila kiwango. Nimesema tunafanya under 13, umri wa 15 na pia chini ya miaka 17. So upande wa umri wa miaka 15, 13 tuko na timu 22 ambazo zinashiriki kwa sasa. Na hizo timu 22 zimeweza kuchuana. Leo tunafanya round 10 of our matches, na ukikuja katika kitengo cha under 15, tuko na timu 14. 14 zimechuana. Leo tutakuwa tunacheza round of 14, round 4, sorry, samahani, round ya 4 katika michuano. Na alafu tukuja katika kiwango cha under 17 tuko na timu 18, 16 samahani, na hizi 16 leo zitakuwa zinacheza pia round 4 of the matches. So ili tukuweza kuweka na kuhakikisha kwamba kila kitu kinafanywa kwa mpangilio ulio sawa, michuano yetu yote tunaweka katika mahali moja. Kama hapa leo ukiweza kuangalia upande huu under 17 wanacheza hapa, tuko na viwanja kadhaa ambazo zimechukua under 13, na pale juu tuko na kiwanja ambacho kimechukua under 15. So timu zote ambazo zinashiriki katika Elite Youth League tunazileta pamoja, na michuano zetu tumeweza kuziweka kuhakikisha kwamba tunacheza mara mbili kwa mwezi, weekend mbili kwa mwezi tunakuwa na hizo michuano.
And we have come here today for these Nairobi Elite League matches, which are played from under 13, 15, and 17 across Nairobi East and West. It comprises for a lot of teams with a lot of talents, and we are happy that the Federation has thought about this kind of initiative because of several reasons. One, we have a wider pool of talent of kids around this county, and what a way to bring them together, and maybe we get the best talent that can even represent the country in the near future. The backbone of football in the country definitely lies with the youth, and the earlier we tap them, the better for us. I also want to urge the parents to also know that the talent is one source of income for our kids. And as much as we want to emphasize on education, then it is very also important that they encourage their young boys and girls to come out and play football, because they never know what comes ahead. For our coaches, we are doing a very good job. We want to urge the coaches to stay more on the development side of the kids. They should not focus more on the winning mentality, because once we start the winning mentality, then it brings about the issue of age. And once we get the age wrong, then we are on the wrong track again.
What I'll advise them is that instead of just focusing on education, we as parents also should reinvent the wheel on how we talk to our children. Just if your child is talented in football, don't discourage him from football for the purpose of education, but guide him to maintain a balance between the two. Because if he's good in football, encourage him also to be good in education. Just use the same tactic that you use in football. Just tell him, just as you're good in football, what if you also become good in education, similarly as football? You become a very competitive person in the world.
Being a good footballer and also very, very good in education. So if you use this kind of tactics, then your child will see things in a different way. It'll not be like you are making him choose between education and football, no. But tell him that if you're good in football, then use the same energy also in education. Encourage him to also be good in education, just as the same way he's good in football. But don't push down the talent side of the football side for the purpose of education, or the education side for the purpose of football. But just try to bring your child to have a balance or to be good in both, because in that way then he'll see the sense of why you're pushing him. Because if he has a passion for football, then use the same passion he has for football for education, and he'll make it.
Kwa sababu hawa wawili wanapata license ya lakini mnafaa so hawa mnafaa tu mweke kwa wiki alijiweka hapo akaona.
Ngapi ngapi?
Just pass, confidence. Eli forward play, Eli. Eli forward play, Eli. Square ball, square ball.